Ni makazi, wanaitwa kwa lugha ya Kiingereza homeless, hawana nyumba kwa sababu nyumba ni ghali sana. Hawa wanaishi kwenye magari yao, nyumba ni ghali sana sana, na kuna mabenki yamekufa kwa sababu watu wamekopa nyumba wameshindwa kulipa, anaondoka anakuachia nyumba yako. Hili ni tatizo linalokula Marekani sasa hivi, na Marekani sasa hivi ni nchi ambayo ishakuwa ni babu mzee. Kwa nadharia ya Ibn Khalduni, Allahu khalaqakum min dha'fin wa ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Sasa wao wako katika dha'fan wa shaiba, tayari wana mvi, ni wazee, wanaanza kurukuu Marekani. Kwa hiyo ni babu yule, anakoelekea ni kurukuu na mwishowe atainama na kusujudu aondoke, kwa sababu umri umeshakuwa umeshafika. Sasa katika matatizo makubwa ya kwao ni kwamba asilimia kubwa ya wananchi hawana permanent settlement, makazi ya kudumu ya uhakika, na wengi wanadaiwa na mabenki, na mabenki kadhaa yamekufa kwa sababu watu wameshindwa kurejesha mikopo, wamekimbia zile nyumba. Na hivi kavitafuteni kwenye mitandao mvitizame, umuone mtu namna alivyopendeza, lakini ametoka kwenye gari yake, amepaki ndo nyumba yake hiyo, kisha anatafuta choo katika restaurant fulani, anajisaidia na kupiga mswaki na yalla yalla, akibahatika kuoga, kisha anakwenda wapi? Kazini. Akirudi nyumba yake ni gari yake, na ana kila kitu, ametundika koti hapa, ametundika hiki, ameweka vile, na sanduku liko, na maisha yanaendelea. Unajiuliza, huyu atafikiria watoto, atafikiria mke, atafikiria mume? Kwa hivyo athari zake sio yeye tu, familia inaanguka. Na tutakuja kuona kwamba kwa nini uchumi wa kibepari umetengeneza familia ambayo ni single parents au kina single mother mnawaita siku hizi, kwa sababu ya muundo wa kiuchumi. Lazima kila mtu awe na 50 zake, hamna anayejali za mwenzake. Sasa mfumo huu tuliosema kwamba athari zitashuka chini za kodi, ukweli sivyo, kwa sababu umaskini umezidi duniani, na sio tu katika nchi zinazoendelea, hata zilizoendelea umaskini unazidi kila siku. Hilo moja. Na dhana hii ya trickle down effect ilikuwa zaidi wakati wa Ronald Reagan na Margaret Thatcher. Nadhani watu wazima wanakumbuka ile miaka ya 80, hao alikuwa ni rais wa Marekani na waziri mkuu wa Uingereza. Walipigia upatu sana kuhakikisha wanafanya kazi na makampuni makubwa na matajiri, kwa sababu watalipa kodi kubwa, alafu zitashuka chini kwa watu wa chini.